Kristo aliposimama namna hii, akawatazama makutano namna hii, akawaonea huruma. Alipowaonea huruma, akatoa majibu pale pale. Alipotoa majibu, kina baba wakachekelea. Alipotoa majibu, kina mama wakachekelea. Alipotoa majibu, vijana wakachekelea. Alipotoa majibu, na watoto wakachekelea. Alipotoa majibu, watu wote wakachekelea. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Na siku ya leo atatoa majibu kwako kwa jina la Yesu. Atatoa majibu kwako siku ya leo kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu ni mwenye huruma. Haijalishi umeteswa kwa namna gani, lakini nataka nikwambie kwamba Yesu ni mwenye huruma.
Kweli. Ndio.
Yesu yeye anakuhurumia.
Sawa.
Yesu yeye anakuhurumia. Ukienda kusoma kile kitabu cha Marko, Marko 32, Marko 32 anaisoma, nisaidie, shika mic.
Amina. Haya.
32, Marko 6, samani. Marko 6:34 anasemaje? Marko 6:34.
Marko 6:34 Biblia inasema, naye aliposhuka mashuani akaona mkutano mkuu, akawahurumia kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliposhuka mashuani namna hii, akatazama kwenye lile kundi watu, ule mkutano, akatazama namna hii, Biblia anasema akawahurumia. Namba moja, walikuwa kama kundi, kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malizia, anasemaje?
Akaanza kuwafundisha mambo mengi.
Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu Kristo alipowatazama namna hii, alipowaangalia namna hii, akawaonea huruma, maana walikuwa kama kondoo wasiokuwa na mchungaji.
Ndio.
Kondoo akikosa mchungaji, maana yake kinachofuata, maana yake yeye ni mboga ya simba.
Ndio.
Yeye mbwa mwitu anaweza akamlalua.
Ndio.
Maana yeye asikikosa mchungaji, maana yake kwake hakuna usalama. Chochote kinaweza kikampeleka na maisha yake yanaweza kawa mafupi. Maana ataingia wakati mwingine kwenye mashamba ya watu. Akiingia kwenye mashamba ya watu atapigwa vilungu, maana atakutana na mbwa wakali, wataanza kumfukuzia, hakuna mtu wa kumsaidia. Atashangaa mbwa wanamlalua, wanamlalua mpaka anakufa.
Ndio.
Maisha yake yanakuwa mafupi. Kondoo akikosa mchungaji, haleluya! Kondoo akikosa mchungaji anakosa kuwa na amani, anakosa kuwa na furaha, anakosa usalama wa maisha yake, anakuwa hana uhakika wa usalama wake akikosa mchungaji. Lakini Yesu Kristo alipowatazama namna hii, akatazama lile kundi, alipoangalia akakuta ni kama kondoo waliokosa mchungaji, ambao hawana mchungaji.
Ndio.
Siku ya leo nimekuletea mchungaji mwema. Mchungaji mwema. Nimekuletea mchungaji mwema.
Ni kweli.
Yesu Kristo ni mchungaji mwema.
Ni kweli.
Yesu Kristo ni mchungaji mwema ambaye yeye ametoa uhai wake kwa ajili yako, ametoa uhai wake kwa ajili yako, ili wewe uwe salama, ili wewe uwe salama, ili wewe uwe salama.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Amina. Amina. Amen.
Yesu ametoa uhai wake kwa ajili yako ili uweze kupata uponyaji.
Amen. Ndio.
Yesu ametoa uhai wake kwa ajili yako ili uweze kupata wokovu.
Ndio.
Yesu ametoa uhai wake. Yeye ni mchungaji mwema. Yeye ni mchungaji mwema, maana mchungaji mwema huwa anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Amen.
Wengine ni wachungaji wa mshahara, lakini Yesu Kristo ni mchungaji mwema ambaye yeye akisimama anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Ametoa uhai wake kwa ajili yako.
Amen.
Kwa nini unateseka bila mchungaji? Yesu ni mwenye huruma, anakuhurumia mama, anakuhurumia kijana, anakuhurumia binti, anakuhurumia, anakuhurumia kijana, anakuhurumia baba, anakuhurumia, maana yeye ni mchungaji mwema.
Amen.
Nimekuletea mchungaji mwema siku ya leo, ambaye yeye ametoa uhai wake, anatamani kuchunga, seme mwanangu, twende tunapita huku, hiyo njia unaenda sio salama, hapo ulipo uko shimoni, anakutoa. Adui anapokuja, yeye anaachilia gongo lake na fimbo yake, fimbo inakuchunga kwenye Njia, lakini gongo, haleluya, lakini gongo linakugongea wale maadui, la kugongea umbwa mwitu, la kugongea mapepo, la kugongea majini, la kugongea magonjwa, la kugongea wachawi. Lile gongo na fimbo yake yanifariji. Haleluya! Nimekuletea habari njema za Yesu Kristo, habari njema ziletazo wokovu kwa kila aaminie. Neno la Mungu nasema sitaionea haya injili ya Bwana, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Haleluya! Sionee haya injili ya Yesu Kristo, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwenye maisha yako ukiamini. Ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwako wewe mama ambaye unateswa, wewe uliofungwa, wewe uliofungwa, shetani amekufunga minyororo, unateseka hiyo sehemu kwa sababu umekosa mchungaji. Yesu anakuhurumia, maana umekaa kama lile kundi ambalo lilikuwa halina mchungaji. Yesu anakuhurumia, anatamani awe mchungaji kwako, maana yeye ni mchungaji mwema. Haleluya,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwenye huruma. Yesu ni mwenye huruma. Kwa nini unalia mama peke yako? Unalia peke yako. Unapotoka kwenye mlango wako unafuta tu machozi namna hii. Ukitoka mbele za watu wanaona unatabasamu, unacheka, lakini ndani ya moyo wako unajua kilio ambacho kiko ndani yako. Umemwacha Yesu Kristo, umemwacha Yesu. Yesu alipokuwa pale msalabani alisema ime